Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 11 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako, umebonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Tanzania Leo, ndipo gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Max pamoja na hili gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia na kuweza kulianza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Huyu ni striker mpya, lakini pia kwa mbali unamwona kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Mastaa Yanga Hersi tuletee huyu Mastaa Yanga Hersi wafunguka. Rais wa klabu hiyo Hersi aweze kumleta huyo mchezaji. Lakini pia Gamondi atuliza presha, igeukia Mtibwa Sugar Halong. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezo ujao wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sport Club kuweza kuipiga dhidi ya Mtibwa Jumamosi katika dimba la Chamazi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mourinho aliamsha Serie A, Bruno akukosa live Anfield katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku katika gazeti hili inaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika zile top 5 kwenye msimamo ambako Azam FC anaongoza msimamo akiwa amecheza michezo 11 akiwa na alama 25, Yanga Afrika akiwa amecheza michezo 9 akiwa na alama 24, Simba akiwa amecheza michezo 8 akiwa na alama 19, Singida akiwa amecheza michezo 12 akiwa na alama 19 na KMC akiwa amecheza michezo 12 akiwa na alama 19. Hili linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika robo fainali Simba ipo, robo fainali wekundu wa Msimbazi Simba ipo, wapewa ramani ya vita, rekodi za kavu za shitua. Katika ukurasa pili na ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya ligi kuu Tanzania leo ambako Singida Fountain Gate anashuka nyumbani kuweza kupiga dhidi ya KMC majira ya saa 10 kamili za jioni. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mrithi wa Bai Toki kuajiriwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni au hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Mohamed Hussein, lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Afrika, yupo Kennedy Msonda pamoja na Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Gamondi achora ramani ya kafu Yanga pointi 6 kafu. Gamondi achora ramani ya Yanga ya kupata alama 6 kafu, huku wachezaji wafunguka, huku wakianika maandalizi makubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini pia wanaweka mipango sawa. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Benchika haishi mpaka aishe, Benchika sema haishi mpaka aishe. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Koplo akili ilivyokuwa na bahati Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Pacome awatoa wasiwasi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Bao la dakika za mwisho la peleka kilio katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mamelodi yatoa sare na Pyramid CAF. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti hili la Sport wa Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji na habari hii inaandika Mamelodi vs Pyramid hakuna mbabe, Mamelodi na Pyramid hakuna mbabe, Simba yajipa matumaini kuweza kutinga katika robo fainali. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni William Somba Onana Somba Somba akiwa mkabara kabisa na wachezaji hawa wa kikosi cha timu ya Wydad. Na habari hii inaandika Simba wasema bado wana nafasi ya kuweza kufuzu robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Joyce Lomalisa apewa onyo kuhusu jeraha lake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika mwendo mdundo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wasema bado wanapambana mpaka tone la mwisho, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Mayele kuna kitu kiweza kumrudisha Tanzania, afunguka kuweza kuajiriwa, lakini pia afunguka kuweza kurudi katika ligi ya Bongo Tanzania. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Extra, Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Leo. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Sadio Kanouté pamoja na kocha Benchika, na habari hii inaandika subirini mtaona Benchika aipania Wydad Disemba 19, Kanouté kuiokoa mechi hiyo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Subirini mtaona Benchika akiipania Wydad Disemba 19, Kanouté kuiokoa mechi hiyo. Katika ukurasa 9, ukurasa 10 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Salah afikisha mabao 200 Liverpool, huku Fernandes kuikosa Liver Jumapili, Lakers kutoa ubingwa NBA Cup na Baka amvulia kofia striker Medeama. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba bado wasema wana nafasi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na mwona mwamba Fabrice Luamba Ngoma midfield teacher, na habari hii inaandika Benchika Wydad tukutane kwa Mkapa. Benchika sema Wydad tukutane kwa Mkapa, aridhishwa na kikosi chake Kanouté out mchezo ujao. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha kiungo wa Wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Luamba Ngoma mwenye mpira akichuana vikali na mchezaji wa Wydad katika mchezo ulio kundi B wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ilikuwa ni hatua ya makundi, mchezo ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa Marrakesh jijini Marrakesh nchini Morocco. Simba ilikubali kichapo cha goli 1-0. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club kuongeza watu wa kazi katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo Kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya mapadri, lakini kwa mbali namwona Philip Mpango, na habari hii inaandika Mpango atua azua mjadala, Mpango atua azua mjadala, aeleza alivyokuwa na kazi maalum nje ya nchi, akemea taarifa za mitandao juu ya wadau wakitaka na kuweza kutoa habari zake za kuweza kumzungumzia, lakini pia kumtaarifu kwamba ameweza kupoteza maisha, lakini pia wengine walisema yupo hoi bin tabani. Habari nyingine naandika Dr. Salim alifuata passport kwa Wabara. Habari nyingine naandika shahidi marehemu Msuya avutiwa na biashara ya madini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askari polisi bado walia na kikokotoo, huku maambukizi ya uviko 19 yazidi kuongezeka na uamuzi wa kuweza kuwajengea waathirika Hanang waibuka na kuweza kuibua shangwe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa yupo na mfano wa hundi ya pesa ambazo zimeweza kuchangiwa na kuweza kuletwa Tanzania kwa ajili ya maafa ambayo yameweza kutokea kule Hanang. Na habari hii inaandika itakavyokuwa fidia Kateshi, itakavyokuwa fidia Kateshi, kaya 107 kuweza kujengewa nyumba, wapangaji nao kupewa mgao, sensa 2022 kutumika, mabilioni yatolewa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika mijadala wasomi ya rejea UDSM, Shivi Chadema watoa tahadhari, huku Gamondi achora ramani ya pointi 6 kafu. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango asema hajakamilisha kazi iliyomleta duniani, aonya wale ambao wanamzushia taarifa za kifo. Israel yasitisha raia kuweza kujinusuru kuhama Yunus. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika jinsi rabasi yashikiliwa kwa kutoa nauli kubwa kutoa risiti za kielektroniki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwenye vitochi kutoa maoni dira ya taifa 2050, huku Zanzibar walia na bei za mafuta ya taa kutoshuka. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Tulel Kech akiri makosa mengi kichapo cha 5-1 dhidi ya Bayern. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika maafa Hanang, Dr. Rais Samia atoa mkono wa pole wa shilingi milioni 1 kila mwili. Idadi ya waliofariki yafikia 87, yote imeshatambuliwa, huku taasisi za serikali zachangia bilioni 2 na kuweza kumkabidhi Rais Samia. Aagiza ofisi ya waziri mkuu ikamilishe tathmini ya waathirika ili waweze kurejeshewa kwenye makazi rasmi. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa zindua mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya 4, huku habari nyingine ikiandika TCRA yafika kileleni na kuhamasisha matumizi ya kikoa cha TZ. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba Yanga mambo magumu katika ligi ya mabingwa. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango aibuka na kuweza kuonya matumizi mabaya ya mitandao. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango, na habari hii inaandika mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. Narudia, hii ni habari ambayo inamuonesha habari picha ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na habari hii inaandika mwamba huyu hapa ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awafumbua midomo wanaharakati na wanasiasa uchwara mitandaoni, awaonya wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taasisi ya serikali yachangia shilingi bilioni 2 maafa ya Hanang, huku msajili wa hazina amkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan mfano hiyo hundi, na Majaliwa wataka wa Tanzania wasikubali kuweza kutoa rushwa mahali popote. TBA yaanza operation ya kuweza kuondoa wadaiwa sugu. Katika ukurasa saba, ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti hili la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, lakini pia yupo makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Waziri Mkuu Mtanzania, Waziri Mkuu asema Mtanzania kataa rushwa, azindua awamu ya nne ya mikakati ya taifa dhidi ya rushwa. Habari hii ipo katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia apokea hundi ya zaidi ya bilioni 2 kusaidia waathirika wa Kateshi. Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tundu Lissu kupambana na kutapata tume huru ya uchaguzi. Lakini pia Dr. Mipango arejea katika rejea ataka mitandao ya kijamii isitumike kuweza kuumiza watu. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari ambayo inaandika Dr. Samia ni muumini namba moja maridhiano nchini, Dr. Biteko afunguka. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Dr. Philip Mpango, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Mpango ateta na kuleta shangwe kanisani. Mpango aleta shangwe kanisani ni baada ya kuweza kuibuka kufuatia kinachotokea kwa karibu ya mwezi mmoja. Rais Samia, rais awakebehi wanaomzushia mitandaoni. Katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri wa uchaguzi Japan aja na watu 40. Waziri wa uchukuzi Japan aja na watu 40. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 2 zilizopokelewa kwa waathirika Hanang', bilioni 2 zapokelewa kwa waathirika Hanang'. Rais Samia apokea kutoka hazina vifo sasa vya ni zaidi ya watu 80. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. OCHA wapunguza ada ya huduma za kutoa tozo, huku Rais Samia ni muumini wa nambari moja wa maridhiano nchini. Dr. Biteko afunguka. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kijiji ambacho kipo huko Mbezi Beach, Dar es Salaam, na habari hii inaandika kijiji Mbezi Beach da wasambaratishwa. Kijiji Mbezi Beach da wasambaratishwa ni baada ya miaka 30 ya utumiaji wa dawa za kulevya, gongo, ngono na ya nipe nikupe. Mtaalamu wa kusokota bangi angua kilio. Habari hii inaandika kijiji cha Mbezi Beach Dar es Salaam kwa chasambaratishwa ni mara baada ya miaka 30 ya utumiaji wa dawa za kulevya, gongo na ngono za nipe nikupe. Mtaalamu wa kusokota bangi aungua kilio. Katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa inaonyesha jinsi ambavyo kijiji hicho kimeweza kubomolewa. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Dr. Mpango afunguka asema tutakiane heri, huku LATRA ya baini rafu nauli mpya za mabasi. Rais Samia apokea bilioni 2 za Hanang' na Dr. Mwigulu ataka wahitimu wa chuo cha mipango kuchangamkia fursa. Lakini pia habari nyingine naandika Askofu Nyasonga ahimiza misingi bora, kamishna wa ardhi amaliza mgogoro wananchi pamoja na Paris, nusu ya wakazi wa Gaza wakabiliwa na njaa, UN ya onya. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha hicho kijiji, na habari hii inaandika matukio mbalimbali baada ya zoezi la kuweza kuvunja kisha kusafirisha kufanya usafi wa eneo hilo kijiji cha Mbezi Beach B katika kata ya Kawe wilaya ya Kinondoni jiji la Dar es Salaam. Picha nambari 1 ni wafanyakazi wa halmashauri wakipakia mabaki yaliyopatikana baada ya kuvunja vibanda viwili makazi ya kijiji. Picha nambari 2 ni mkazi wa kijiji akisimamia baadhi ya mali zake ambazo zimeweza kupatikana, na picha nambari 3 ni banda vilivyovunjwa pembezoni mwa barabara mbele ya mgahawa wa Juliana. Picha nambari 4 ni mkazi wa eneo hilo alilobomolewa akiokoa baadhi ya vitu. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Dr. Mpango atoa neno zito, asema leza ilikuwa wapi kwa mwezi mmoja, aonye matumizi mabaya ya mtandao, huku Rais Dr. Samia ataja vipaumbele dira mpya, azungumzia uchumi na maadili ya taifa. Lakini pia asema Dr. Samia apokea bilioni 2 za Hanang na diaspora kuwaweka hadhi maalum Samia, na Gekul afunguliwa kesi ya jinai. Kisa hiki hapa katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia apokea mabilioni. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango wa kero na upotoshaji mitandaoni awashukuru wa Tanzania kwa kuweza kumwombea, asema yuko salama kiafya, ateta na Rais Samia Ikulu ya Chamwino. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama cha SWAPO chataka Rais Samia aungwe mkono, huku Mpogolo akatisha uhakiki wa nyumba Mchikichi. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa wa Tanzania tusikubali kuweza kutoa au kupokea rushwa. Askofu Bongaza apongeza ujasiri wa Dr. Rais Samia. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Stori za Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Stori za Spoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi ashtukia jambo Yanga, Gamondi ashtukia jambo Yanga, huku habari nyingine inaandika Simba kubwa lijalo, Simba kubwa lijalo, huku Salah afikisha magoli 200 Liverpool. Erik ten Hag atakata tamaa Man U, double double atoa ubingwa NBC. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shabani Juma aondoka kimya kimya KMKM, huku Arteta aliye na waamuzi. Katika ukurasa 7 katika gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, ungependa kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiyo ambayo imeweza kutumia dakika kadhaa kuweza kupepesa mengi na kuweza kukuangazia yale yote ambayo imeweza kujiri katika kurasa za magazeti siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.